Leo tutazungumza moja kati ya mambo marahisi sana, jambo ambalo tunaliishi kila siku, lakini kwa hakika wengi kama si wote kati yetu hatufahamu maana halisi ya jambo hilo. Love, mapenzi, kupenda ni nini? Ni ipi maana halisi ya kupenda? Ama upendo wa kweli ukoje? Katika ukurasa wa Urban Dictionary, neno love ama mapenzi limepewa tafsiri na watu wengi sana. Mmojawapo kati ya wale watu akaandika, a word used by many but understood by few. Yaani neno love ni neno linalotumiwa na watu wengi lakini kueleweka na walio wachache sana. Mzee mmoja wa Kiyahudi, daktari wa akili Abraham Twerski, aliwahi kusimulia kisa cha kijana na samaki. Siku moja mzee mmoja alipita na kukuta kijana akila samaki. Mzee akamuuliza yule kijana, "Why are you eating that fish?" Kwa nini unakula samaki? Kijana akamwambia, kwa sababu napenda samaki. Mzee akashangazwa na jibu lile la hovyo kabisa. Mzee akamuuliza, unapenda samaki? Hiyo ndio sababu ulimtoa kutoka kwenye maji anakoweza kupumua vizuri, halafu ukamweka nchi kavu alipokosa hewa mpaka akafa? Unapenda samaki, hiyo ndio sababu ulimkatakata bila ya kufikiri maumivu unayomsababishia na ukamtosa kwenye mafuta ya moto? Halafu kwa starehe zako tu ukamwongezea chumvi, pilipili na ndimu ili utakapokula ufaidi vizuri. Hivyo ndivyo unavyotenda kwa kitu unachosema unakipenda. Makosa ya kutafsiri maana ya kupenda yanaanzia hapo. Hii ni simulizi itakayobadilisha mtazamo wako juu ya kupenda kwa dhati ni kupi. Karibu.
The Storybook.
Love, mapenzi, ni neno linalojaribiwa kupewa tafsiri na watu wengi. Ni hisia inayoaminika kupitiwa na watu wengi. Ni hisia inayoshindwa kukwepeka, japo mara nyingi huishia kuwaumiza watu. Ni kwa nini watu huumia katika mapenzi? Ni kwa sababu watu wengi hawajui maana halisi ya love. Kupenda ni nini? Today, let's talk about it. Tuitafute maana halisi ya kupenda ni ipi? Kijana na msichana wamekutana. Kijana akavutiwa na mwonekano wa msichana, kisha akaamini kuwa eti ndiyo anampenda. In reality, kijana alivutiwa na msichana na kuona kuwa atakidhi mahitaji yake ya kimwili. Kijana hajafikiria lolote la yeye kuwa na faida kwa msichana yule, isipokuwa amefikiria ni kwa kiwango gani msichana atamtimizia matamanio yake ya starehe zake za kimwili. Na msichana ni hivyo hivyo, japo mara nyingi wenyewe huvutiwa zaidi na wanaume watakaokidhi mahitaji yao ya kimaisha, apate kodi ya nyumba, apate kuvaa na kupendeza, na atumie simu nzuri na gari nzuri. Na kisha msichana ataweka mbele mahitaji yake ya kimwili. Atachagua mwanaume shupavu mwenye misuli na mwenye six packs, tumbo lenye viboksi viboksi. Msichana hapo kila atakachokiweka kipaumbele kwenye kuchagua mpenzi kimelenga kwenye faida zake binafsi. Kila mmoja hufikiri juu ya vile atakavyofaidi kihisia na mahitaji yake ya kimwili. Kila mmoja hufikiri jinsi atakavyopata faida za kiuchumi. Hiyo ndiyo maana na vigezo walivyojiwekea binadamu siku hizi wanapochagua mpenzi wa kuwa naye. Mwanafalsafa mmoja wa Kihindi, Jiddu Krishnamurti, aliwasoma watu na kugundua jinsi wanavyotafsiri neno love au mapenzi ni nini. Jiddu Krishnamurti akatengeneza formula love equals to desire plus pleasure, ama mara nyingine alisema love equals to desire, pleasure and paradigm. Yaani, kwa maana rahisi katika dhana yake hii alisema binadamu kwa asili hutawaliwa zaidi na uoga na matamanio, na katika swala la kupenda binadamu huongozwa zaidi na matamanio na msimamo wake huwa ni wa kibinafsi zaidi. Kipaumbele chake huwa ni kukidhi matamanio yake tu. Mwanafalsafa Jiddu Krishnamurti anasema binadamu atakupenda ikiwa tu utatimiza mahitaji yake, na kama haumtimizii anachokihitaji, basi kamwe binadamu hawezi kukupenda. Hivyo ndivyo anavyofanya binadamu. Swali ni je, kwa kufanya hivyo tuko sawa au la? Kumpenda mtu sababu tu anakutimizia matamanio na mahitaji yako. Mwanafalsafa mkubwa wa Kigiriki maarufu duniani kote, Aristotle, aliwahi kusema, love is composed of a single soul inhabiting two bodies. Mapenzi huundwa kwa nafsi moja iishio ndani ya miili ya watu wawili tofauti. Msingi wa falsafa hii ni ile kauli ya uongo wanayoiimba wanandoa kila siku bila ya kuitimiza. Sisi ni mwili mmoja. Wanasema hivyo wakihadaana kwa maneno yasiyo na ukweli na dhati ndani yake, kwa vile nafsi zao ziko zimejaa ubinafsi na kujifikiria wao tu. Jaggi Vasudev, mwandishi wa vitabu tokea India, alifanyiwa mahojiano na kuulizwa, katika hii dunia ya sasa ambayo upendo wa kweli unazidi kuwa adimu, ni kipi kifanyike ili kuupata upendo wa kweli? Jaggi Vasudev akajibu.
Forget about others. If you learn to be loving by your own nature, not because of somebody else or something else. If you just become love, not love somebody, then you will know the nature of love. If you love somebody, it's a fickle happening, because no human being will happen 100% the way you want them. Every human being on this planet is going to disappoint you, believe me. Not because they'll do something wrong, because nobody can fulfill the unrealistic expectation you have of them. It's simply not possible. Have you been able to fulfill anybody's expectation, I'm asking you, entirely? Partially, but never entirely, isn't it? So nobody else will be able to do it.
Somo kubwa hapa toka kwa Jaggi Vasudev. Kwanza jiulize wewe ulipopendwa. Je, uliweza kumtimizia anayekupenda kila anachokihitaji? Bila shaka jibu ni hapana. Kwa hivyo hata na wewe usitegemee unayempenda atatimia kwa kila unachokihitaji. Kusubiri aliye mkamilifu asiye na kasoro ni kusubiri mtu wa kufikirika ambaye kamwe duniani hauwezi kutokea. Hapo ndipo mnapokosea kila siku. Katika ukurasa wa Urban Dictionary, msichana mmoja aliandika, "True love is not blind. If you love the person, you'll see their flaws, but still consider them beautiful. You will notice the little pimples they have all over their face. You'll notice how short they are. You will notice there is plenty more beautiful people than that person. Yet you still love them." Msichana alimaanisha upendo wa kweli haukutii upofu. Ukimpenda mtu bado utaona kasoro zake, lakini bado utamuona ni mzuri mbele yako. Utaona kama uso wa unayempenda umejaa chunusi, Utaona vile ambavyo unayempenda ni mfupi. Utaona wengi ambao kwa hakika wamemzidi uzuri yule unayempenda, lakini bado utachagua kuendelea kumpenda yule uliyemchagua pamoja na kasoro zake. Na huo ndio upendo wa kweli. Another lesson to learn. Mapenzi sio kuvutiwa na mtu kwa tamaa ya kimwili tu au mvuto wa maumbile yake, labda kifua kikubwa alichonacho au hipsi zilizoshiba nyama. Nitakwambia mambo kadhaa yatakayokufanya uelewe zaidi upendo wa kweli ni upi, una nguvu kiasi gani, na haya maumivu mnayoyapitia siku hizi siri yake ikoje. Lesson number 1. It is very hard to find love. Ni ngumu mno kupata upendo wa kweli. Takwimu zinaonyesha kila siku iendayo kwa Mungu hapa duniani, basi kuna mahusiano mapya milioni 3 yanazaliwa. Hii namba sio ndogo, ni dalili kuwa binadamu wako kwenye struggle ya kutafuta upendo wa kweli. Mwaka 2014 jarida la Women Health liliandika makala iliyosema tafiti zinaonyesha binadamu huingia kwenye mapenzi na watu 7 tofauti kabla ya kumpata yule atakayefunga naye ndoa. Japo kila siku ya Mungu mahusiano mapya milioni 3 huzaliwa, lakini mengi kati ya hayo hayatakuwa yale ya kudumu. Statistics hizi zinathibitisha kuwa kuupata upendo wa kweli si jambo rahisi. If by any chance you find someone you love and you think what you have is true love, then do not let it go. Lesson number 2, binadamu wanapokutana huwa inawachukua dakika 4 tu nafsi zao kuchagua kupendana au la. Hata kama ukiona sasa ni mwaka wa 8 unahangaika kumpata binti na huoni dalili za mafanikio, pole. Fahamu kuwa anakusumbua, lakini ile siku ya kwanza tu mlipokutana, ndani ya dakika 4 tangu alipokutia machoni kwa mara ya kwanza, alishajua kama hakupendi. Na kwa wanaume, pole zaidi, kwa maana takwimu zinaonyesha kwa wanaume huwa na tabia ya kupenda zaidi mtu kwa mara ya kwanza tu wanapomwona. Kwa asilimia 48 mwanaume anaweza kumpenda mtu kwa mara ya kwanza tu anapomtia machoni. Wakati kwa wanawake wenyewe ni kwa asilimia 28 tu ndio anaweza akakupenda kwa ile siku ya kwanza tu anapokuona. Dada, kama ukisikia mtu anakupenda, please, narudia, please usizifanyie mzaha hisia zake. Love, kupenda ni jambo zito sana. Nitakwambia facts za kisaikolojia ambazo zitakushangaza kuhusu nguvu ya mapenzi. Fact number 1. Ni ngumu kuamini, bishana ukitaka, lakini watu wawili wanaopendana kweli wakitazamana machoni kwa dakika 3, basi mapigo yao ya moyo huanza kwenda sawa sawa. Oktoba 27 mwaka 2010, katika ukurasa wa Medical News Today, Christian Nordvest aliandika makala juu ya utafiti ulioitwa The Neuroimaging of Love uliofanywa na chuo kikuu cha Syracuse. Na utafiti huo ulisema mapenzi ni ulevi mbaya wenye athari sawa sawa na kula madawa ya kulevya ya cocaine. Mtu akimpenda mtu kwa ukweli, basi husababisha kuzaliwa kwa hisia za euphoria zitokanazo na euphoria inducing chemicals ambazo huathiri sehemu 12 za ubongo wa binadamu na kusababisha mtu aliyependa kweli kupata addiction sawa sawa kabisa na mtumiaji wa madawa ya kulevya. Yaani mlevi wa madawa ya kulevya, yule teja anayekula unga, jinsi anavyoupenda unga ndivyo hivyo hivyo mwanamke au mwanaume anavyompenda na kuwa addicted na mtu aliyempenda kwa dhati. Na baadhi ya wanasaikolojia wanafananisha ugumu wa kuachana na madawa ya kulevya na ugumu wa kumwacha mtu ambaye uliyempenda kwa ukweli. Ukiona umeachana na mtu kiurahisi, ujue huyo ulimtamani tu na wala hapo hakuna mapenzi ya ukweli. Tafiti zinasema maumivu ya talaka au kuachana na mpenzi au kufiwa na umpendaye au kusalitiwa na unayempenda kweli huwa yanakusababishia maumivu halisi kwenye moyo wako. Kwa Kiingereza wanaita physical pain. Wanasema kuachana na mtu inaumiza moyo. Ni kweli, sayansi inathibitisha kuwa kuachana na mtu au kumpoteza umpendaye husababisha nyama za moyo wako kuumia kama zimefinywa au kupigwa kwa fimbo. Na sababu ni kwamba mwaka 2003 wanasaikolojia waligundua kuwa sehemu ya ubongo iitwayo cingulate cortex ndiyo inayofanya binadamu ahisi maumivu ya mwili akiumia, na sehemu hiyo hiyo ndiyo inayofanya kazi ya kuzalisha maumivu ya mapenzi. Kwa hivyo ukimwona mtu aliyependa kweli na analia kwa kuachwa, ndugu, usimcheke mwenzio, moyo wake unachezea bakora hapo alipo. Hali hiyo ya maumivu kwenye moyo kitaalamu inaitwa broken heart syndrome, na tafiti zinasema wanawake ndio huumia zaidi kwenye mapenzi kiasi cha kupata maumivu hayo. Ukiona dume kama lile lililokuwa linagaragara kwa kumlilia Hamida, basi hao ni wachache mno. Mapenzi yana nguvu sana. Hivi unajua ukiumwa kichwa kinaweza kupoa bila ya kumeza dawa ikiwa utamkumbatia tu mtu unayempenda kwa ukweli. Tafiti za kisayansi ndio zinasema hivyo. Kwa hivyo hapa usiseme mimi na kudanganya. Ukiona kwako haiwi hivyo, basi ujue wewe na huyo mwenzako hampendani kweli. Kisayansi wanasema ukikumbatiana na mtu unayempenda, mwili huzalisha hormones ziitwazo oxytocin, ama pia zinaitwa cuddle hormones, yaani hormones za kumbato. Mwili unapozalisha hormones hizi, basi zenyewe zina nguvu ya asili ya kuponya maumivu, hasa maumivu ya kichwa. Inakadiriwa ndani ya masaa 4 maumivu yanayokuwa yamepoa kabisa. Hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na David Yeomans, mkurugenzi wa tafiti za maumivu toka chuo kikuu cha tiba cha Stanford. Sasa ukiumwa kichwa na ukaenda kukumbatiwa na bado kichwa hakipoi, hapo ndugu, kosa sio langu, sijakudanganya. Zungumza vizuri wewe na huyo mliyekumbatiana. Somo lingine la kuzingatia, my dear brothers and sisters, tafiti zinaonyesha wapenzi mkichaguana watu ambao mnafanana sana kwa tabia na vitu mnavyovipenda na mnavyovichukia, basi hiyo nayo ni sababu mojawapo itakayowafanya penzi lenu livunjike mapema. Ni vyema wapenzi wakiwa wanaendana kwenye baadhi ya vitu, ila mfanano ukiwa mkubwa, basi maisha yenu yataboa, mambo yatakuwa yanatabirika sana na kutakuwa hamna surprises zinazochochea mapenzi kati yenu, hivyo mtachokana mapema. Hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Columbia. Tafiti zinaonyesha ni rahisi kwa penzi kuvunjika kuliko kulianzisha penzi jipya. Hapa najua wote mtasadiki, kuhangaika kumpata mtu unayempenda ni ngumu kwelikweli kuliko vile ambavyo just in a second mnakuwa mmeachana. Sekunde moja tu, ghafla amekuteleza, ameondoka na sio wako tena. Tafiti zinaonyesha 70% ya wapenzi mapenzi yao huvunjika kabla hawajaingia kwenye ndoa. Hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na mwanasosiolojia Michael Rosenfeld. Na pia utafiti wake Rosenfeld uligundua kuwa watu wakishadumu kwenye mapenzi kwa miaka 5, uwezekano wa watu hao kuachana huwa ni kwa 20% tu. Kwa hivyo kama mna zaidi ya miaka 5 kwenye mapenzi au kwenye ndoa, hongera, chansi ya nyinyi kuachana ni ndogo mno. Kwa 80% mapenzi yenu yako salama. Mtaalamu wa masuala ya mahusiano Neil Strauss anasema mahusiano huvunjika zaidi ndani ya mwaka wa kwanza tangu mahusiano hayo kuanzishwa, na ni kwa sababu ndani ya kipindi hiko kuna kuwako na hatua tatu ngumu za kuzivuka kwa wapenzi: projection, disillusionment and a power struggle. Ngoja nikufafanulie kwa urahisi. Watu wengi wanapoanza mahusiano hujibadili vitabia vyao. Mambo mengi huwa wanayafanya kwa kuigiza ili wawavutie zaidi wachumba wao wapya, na tabia zao nyingi wanazoziona ni mbaya au za aibu huwa wanazificha. Hata kama mchumba wako anatafuna vibaya, akiwa anaanza mapenzi na wewe, atajificha, atajiediti na kutafuna vizuri kwa mapozi. Hata kama usiku akilala huwa anakoroma, atajitahidi afiche asikuonyeshe huo udhaifu wake. Na hata Mtu awe ni mwigizaji mzuri kwa kiasi gani, hautaweza kuendelea kuigiza kwa mwaka mzima. Tafiti zinaonyesha katika kipindi cha miezi 9 tabia halisi za mtu huanza kujibainisha, na watu wengi hugundua kumbe yule aliyempenda hayuko amdhaniavyo, na hapo mapenzi huanza kupungua na kupelekea watu wengi kuishia kumwagana. Na kwa watu wengi walio kwenye mahusiano, tatizo lingine kubwa zaidi linalovunja maelewano, heshima na kupendana ni communication issues, yaani mawasiliano mabovu. Mtaalamu wa tafiti za saikolojia Dr. John Gottman anasema kuwa hii ndio sababu kubwa zaidi ya kuvunjika kwa mahusiano duniani kote: mawasiliano mabovu. Michepuko hupendwa zaidi sababu wana lugha za kubembeleza kuliko lugha za wake au waume zenu. Maneno yako makali humfanya mpenzi wako akatafute kwingine kwa kubembelezwa. Sihitaji kutoa mifano mingi hapa. Wengi mnajua jinsi ukiwa na mpenzi mwenye mawasiliano mabovu anavyokufanya ukose furaha na kukupa sababu ya kwenda kuitafuta furaha sehemu nyingine.
The Storybook.
Nimejaribu kukwambia vingi vingi vinavyohusu mapenzi. Love, maana halisi ya kupenda ni ipi? Hii ni mada pana, hata ningepewa siku nzima ama wiki nzima isingetosha kuimaliza. Nimejaribu kukwambia vile ambavyo hauvisikii ama hujawahi kuvisikia kuhusiana na mapenzi. Lakini nitaimaliza simulizi hii kwa kukupa kisa kimoja cha mkulima wa bustani. Mkulima wa bustani hufikiria muda wote kuhusiana na bustani yake. Asubuhi na mapema atatoa shuka kukatisha usingizi wake ili aende kuimwagilia bustani yake. Kisha mkulima atapalilia magugu yote kuhakikisha maua yako salama, hayasongwi na magugu na yakashindwa kuchanua vizuri. Mkulima wa bustani jioni atakatisha mapumziko yake ili kwenda kurudia kuimwagilia bustani yake isikauke ama kunyauka kwa kukosa maji. Mkulima wa bustani atatoa pesa yake na atakwenda kununua mbolea. Hatojali harufu kali ya mbolea, atamwaga kwenye bustani yake ili zidi kumea vizuri. Na halafu mkulima wa bustani atachukua miba kuzungushia bustani yake, aweke wigo ili msiakanyage maua yake. Na kama haitoshi, mkulima atatumia muda wake mwingi kufikiri kuhusiana na bustani yake, kuhakikisha maua yake yanachanua vizuri kabisa. Mkulima ametumia nguvu, akili na muda wake kuhakikisha maua yake yanachanua na kustawi vizuri. Mkulima anapata nini kutoka kwenye lile ua likishachanua? Siri ya upendo wa kweli ipo kwenye kutoa na si kupokea. Tafakari kwa umakini nilichokisema. Ndani yake hakika kuna funzo kubwa. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April, Profesa. Asante.
The Storybook.
Oh yeah, dress to impress. Chapa suti ikazie na tai, iwe ya kike au ya kiume, office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Wapo Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Nyamwezi. Better look classic, smart and fabulous.